Yes, ni kwa mara nyingine tena, siku nyingine tupo katika viunga na viwanja vya Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi SITE. Bado nipo na kiboksi changu siku ya leo. Naendelea kuuliza maswali mbalimbali kwa wanafunzi. Niko na madamu hapa kama unavyomuona. Atakwenda atajitambulisha jina lake and then ataokota karatasi cha swali, atakisoma yeye mwenyewe swali linasemaje, alafu baada ya hapo tutaendelea na utaratibu wa kupata majibu sahihi kwa ajili ya kuona kwamba mambo yanaendaje. Let us go. Dada, habari?
Sawa.
Unaweza kujitambulisha jina lako alafu nitakwambia kitu gani cha kufanya.
Jina naitwa Joyce Kennedy, ni mwanafunzi wa chuo cha City College, nasoma kozi ya pharmacy mwaka wa pili.
Okay, sasa Joyce, tuko na box hapa, mimi wananiita Mr. Box. Tuko na box hapa, kuna maswali unaweza ukachukua karatasi moja ukasoma hilo swali na utuambie hilo swali linataka nini na utupatie majibu.
Nitasoma swali kama lilivyoandikwa. Swali linauliza, iwapo msichana atajamiiana wakati wa siku salama anaweza kuepuka kupata mimba?
Tunaomba majibu.
Moja kwa moja niende katika majibu kwamba siku salama ni siku ambazo kunakuwa hakuna yai ambalo lipo tayari kwa ajili ya kurutubishwa. Hivyo basi msichana kama atajamiiana siku ambayo ni siku salama hawezi kupata mimba kwa sababu kunakuwa hakuna yai lolote ambalo lipo tayari kwa ajili ya urutubishwaji. Hivyo basi kwa kuongezea, mzunguko wa siku za wasichana una tabia ya kubadilika badilika kwa sababu mbalimbali. Kwa ushauri ni kwamba kuhesabu siku salama sio njia pekee ya kuepuka mimba, kwa sababu mizunguko ya wasichana inakuwa inabadilika badilika. Hivyo ni ngumu sana msichana kujua ni wakati gani kunakuwa hakuna yai ambalo liko tayari kwa urutubishwaji. Asante.
Okay, basi nikushukuru na niendelee kukupa ushauri wewe binti ya kwamba hutaki kuwa na mawazo, hutaki kuwa na stress, hutaki kuwa na changamoto yoyote itakayokusababisha mzunguko wako wa hedhi ukaenda vibaya. Asante, na mimi sina la ziada, nikutakie siku njema.
Asante.
Asante.